Wakulima wa korosho nchini wametakiwa kubangua korosho ili kuongeza thamani ya zao hilo sambamba na kujipatia kipato cha kutosha badala ya kuuza korosho ghafi. Wito huo umetolewa leo na mkuu wa mkoa wa Mtwara, Kanali Ahmed Abasi, wakati akiwa mgeni rasmi katika mbio za Korosho Marathon zilizofanyika mkoani Mtwara. Kanali Abasi ametaja baadhi ya faida zinazopatikana kwa kubangua korosho, ikiwa ni pamoja na kuongeza fursa za ajira, kuchochea ukuaji wa viwanda nchini sambamba na kuongeza vyanzo vya mapato kwa wakulima na wadau mbalimbali. Amesema mpaka sasa kuna jumla ya viwanda 40 nchini vya kubangua na kuchakata korosho, ambapo viwanda 21 pekee vinafanya kazi kwa ufanisi.
Kubangua korosho nchini kuna faida nyingi kuliko kusafirisha korosho ghafi nje ya nchi. Baadhi ya faida za kubangua au kusindika korosho ni pamoja na kuongeza fursa za ajira, kuongeza vyanzo vya mapato kwa wakulima na wadau wengine, kuchochea ukuaji wa viwanda nchini, lakini kupata faida nyingine zinazotokana na korosho zilizochakatwa kwa maana ya byproduct. Kwa mfano, ganda la korosho lililobanguliwa hutumika kuzalisha mafuta yanayotumika katika mitambo kama kilainishi, lakini kutengezea rangi na kutumika kuhifadhi mbao zisiliwe na wadudu. Aidha, naipongeza tena serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kuvutia uwekezaji wa viwanda, ambapo sasa maganda yote ya korosho hukamuliwa na kupata mafuta ya ganda la kutengeneza biokaa ambayo hutumika kurutubisha udongo. Ndugu washiriki, takwimu zinaonyesha kuwa kuna jumla ya viwanda 40 vya kubangua korosho hapa nchini, lakini ni viwanda 21 pekee ndio vinavyofanya shughuli za ubanguaji. Ni swala la kujiuliza, ni kweli kuwa wenye viwanda hawanunui korosho? Kuna uwezekano mkubwa wapo wamiliki wa viwanda wananunua korosho na kuzisafirisha nje ya nchi. Kupitia hadhira hii, napenda kutoa rai kwa wamiliki wote wa viwanda wahakikishe viwanda vyao vinafanya kazi ya ubanguaji kama vibali vyao vya umiliki wa leseni zao zinavyosema. Sitegemei kuona mmiliki wa kiwanda anabadilisha matumizi ya leseni yake.
Brigedia mstaafu Aloisi Mwanjile ni mwenyekiti wa bodi ya korosho Tanzania. Amesema malengo makubwa katika mbio hizo ni kuhamasisha ulaji wa korosho kwa wananchi, ambapo mpaka sasa ulaji wa korosho nchini ni tani 2000, huku lengo likiwa ni kufikia tani 4000.
Sasa ulaji wa korosho ni tani 2000. Hivyo hamasa zaidi inahitajika ili tuweze kufikia lengo la ulaji wa tani 4000 kwa mwaka. Rasmi katika kuhitimisha zoezi hili la Korosho Marathon 2023, kile kinachopatikana kutokana na mchango ya wadau mbalimbali waliochangia katika kuwezesha marathon, asilimia kubwa inaenda kwa jamii yetu inayotuzunguka. Mfano, katika marathon ya mwaka uliopita tuliwezesha upatikanaji wa mashine 100 za ubanguaji kwa vikundi vidogo 100 vya ubanguaji na hivyo kuongeza kiasi cha ubanguaji wa korosho hapa nchini. Aidha, kupitia fedha hizo bodi imenunua mashine ya kufungasha korosho zilizobanguliwa itakayotumika kuanzisha kituo ili kuwezesha wabanguaji wadogo kufungasha korosho zao.
Jina naitwa Faraja Lazaro Damas, natokea JWTZ Tanzania. Pia kabla ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipatia hii nafasi. Kuna wengi walikusudia, na usitoshe sisi Arusha tunafanya mazoezi kila siku. Hii ndo kazi yetu. Hii kazi ambayo tunaiheshimu, tunajua inatulisha, inatuendeshea familia yetu na inatusomesha. Kwa hiyo tulikuwa wengi kama ulivyoona, tumekuja na Costa na wengine wamekuja na magari binafsi. Kwa hiyo wote wanafanya zoezi na wanaheshimu hii kazi. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo amenionekanikia mimi nikapata hii nafasi ya kwanza. Sifa za kwanza kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Na pia na kama nilivyoongea mwanzoni, mimi niseme nashukuru Mungu kwa sababu ya kushinda, na pia haya mashindano naweza kusema ni mazuri, ila kuna vitu kidogo kidogo ya kurekebisha iendane na mashindano ya kimataifa, kwa Sababu ukiangalia kama Berlin Marathon ambayo iko mwezi wa 9 tarehe 24, kama mtakuwa mnaweza kuangalia kwenye TV muone nini ambayo wanajifunza, kama marathon kama hizi za Tanzania ziweze kujifunza kitu, kwa sababu mimi nilikuwa nakimbia, ukiangalia finish tunachangia na wale majoggers. Kwa hiyo unashindwa ile saa unamalizia, unashindwa jinsi gani unamaliza kwa speed. Ukiangalia marathon zingine za nje finish inakuwa kabisa wale majoggers wanakuwa finish yao iko tofauti. Kwa mfano kilomita 5 finish iko tofauti, kilomita 10 finish iko tofauti, marathon finish iko tofauti. Na wale washabiki wanakuwa nje, kuna kama hii uzio ulivyotengenezwa, mashabiki wako nje ya uzio. Na pia kwenye start, kule kwenye start tunachanganyana na majoggers, wale watu ambao wanajogi. Inakuwaga hivi, wale watu ambao wanakimbia ambao wamealikwa kutoka nchi mbalimbali wanatengwa kama mita 50. Alafu hao wanaojogi kwa ajili ya kufurahisha mwili wanatengwa naye kama mita 10. Kwa hiyo kwenye start inakuwa tofauti, kwa hata finish yenyewe itakuwa tofauti. Mimi hilo ndio ninalosema, ushauri ndio kwa huo. Barabarani naona sio mbaya, kulikuwa na usalama tofauti na marathon nyingine. Barabarani kulikuwa na usalama.
Asante. Kwa majina naitwa Nestori Steven. Kwa uzaliwa ni mwenyeji wa Singida. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu kwanza ni mara yangu ya kwanza kushiriki mbio hii ya Korosho Marathon, na namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kucheza half marathon hii na Mungu amenitia nguvu, nimeweza kufanya vizuri, nimeshika nafasi ya pili. Kwa kweli namshukuru Mungu. Siri hiyo ni siri ya kocha, kwa sababu mimi ni mchezaji na pia kocha ana sehemu yake. Kwa hiyo mimi ninafuata maelekezo ya kocha, na ndio kwa kweli namshukuru kocha wangu ni kocha Elias Sidani. Kwa kweli ameweza kunifanya vizuri na amenisimamia vizuri na hatimaye nimeweza kufanya vizuri kulingana na maelekezo yake anayonipa.
Naitwa Saiduna Abdi Matanga, nimetokea Arusha, Tanzania, nimeshiriki kilomita 21. Kama mimi initiative na improve kwa sasa hivi kila kukicha, kwa sababu nafanya mazoezi for hard, kwa sababu ndio kazi yangu. Yeah. Tutegemea Paris Marathon Olympics. Yeah. Nawaambia wanawake, sisi kama Watanzania tulishiriki mashindano, tusiogope mashindano. Sio kwamba mimi kama binafsi one day one time nataka na mimi wimbo wangu wa Tanzania upigwe.
Hitimisho la Korosho Marathon Season 2 zimetamatika katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Tumeshuhudia washiriki wengi wakijitokeza, lakini kwenye kushiriki lazima wapatikane watu washindi ambao wameshinda na wengine wamejitokeza kwa ajili ya kufanya tu mazoezi. Mazoezi yamefanyika, washindi wamepatikana. Kilomita 21 mshindi amepatikana, lakini wanasema mwenye chake huongezewa. Kanda Kaskazini imeonekana kuwa kinara katika mashindano haya, na hivi tunavyozungumza tayari tumeshampata mshindi wa kwanza kilomita 21 ambaye atajinyakulia shilingi milioni 4 za Kitanzania pamoja na medali. Lakini kushiriki peke yake sio kitu, watu wote walioshiriki wamefanikiwa kupata medali. Nikiripoti katika viwanja vya Nangwanda Sijaona, mimi ni Razaki Lwambano wa HTV.